Whereby nisipomwekea makojo yangu anakasirika eti sio tamu.
Mbona unafanya hivyo?
Ebu wacha mchezo, wacha mchezo, wacha mchezo, wacha mchezo, tutakosana, tutakosana.
Mbona sitawacha. Sitaacha mchezo.
Nipatie zoom, nizumie kamera. Nijaribu my luck. Tuone venye itakuwa. Cha nijaribu zoom camera. Excuse me boss. Niaje?
Poa.
Mko fiti eh?
Kabisa.
Mazee, nilikuwa natembea hapa na songe tu hivi kidogo brother. Mimi naitwa Pascal eh? Na nimetembea hii mtaa mazee na nimeona mkipendeza mazee. Mnaenda wapi? Mnaenda home. So mimi naitwa Pascal. Nafanya na LABISHTA TV na huwa tuna promote watu. Sijui unaweza sikiaje kama siku ya leo ni wa promote.
Si vibaya.
Unaitwa nani mzito?
I'm Kelvin.
Kelvin. Ha, mrembo unaitwa nani?
Naitwa Nicole.
Unaitwa Nicole. So brother, tunafanyanga hivi. So tusonge kwa barabara ndio gari pite. So tunafanyangaje brother? Huwa tuna award couples. Huwa tuna award couples. Juu unajua tunakuwa na categories mingi. Kuna ile ya boy girl relationship, kuna ile husband and wife. So I don't know nyinyi mna fall wapi juu nimeona mkikuja pale kama na nimesense tu nikageza nikaambia director wangu hawa watu lazima kuwe couples nijaribu.
She is my wife.
Hey, naona I can see. I can see juu nimeona mmematch mazee. Eh?
Yeah, she is.
So brother, what we can do, if you can allow me, I have a hidden camera there. So what we can do, naomba kama unaweza nipea dakika kidogo tu tusonge pale hivyo, nijue tu at least hata angalau tujue 1 2 3.
Ujue nini? Ujue nini?
Sina ubaya bro, nimesema mimi nafanya na LABISHTA TV, si ndio? Lakini we do award couples. So because nimeona you are the first people nimemeet kwa barabara. Eh? You are the first people nimewameet kwa barabara, si ndio? Na nimeona hakuna haja niende bure. Niende bure bila kuaward zawadi.
Kweli kweli.
Yeah. So maybe kama mnaweza kubali, naomba tu tusonge pale at least cameraman atushike vizuri. Dakika moja tu na sitaifanya bure. I'll not do it for free.
Haina shida.
Yeah. So mnaweza songa tu hapa ndio at least cameraman atushike hapa tuongee tukiwa hapa karibu. Cameraman, nitaomba unizumie hiyo kamera hapa. Tusonge tu niongee nao watu wangu hapa. Tusonge tu hapa brother, tuangalie huko ndio at least kamera itushike vizuri. Hapa iko aje? Iko sawa eh? So brother, just the way venye nimesema. Mimi naitwa Pascal, nafanya na LABISHTA TV and huwa tunatembea kwa street tukitafuta ma couples, tukiwahoji, tukiuliza maswali. Bro, unaweza sikiaje sasa ukikuja ukuwe ambassador kwa channel, kwa TV yetu?
Nice.
Sita nice.
Wallahi.
Namna kama mmeboeka. Shida nini?
Sijaboeka.
Hamjakula lunch?
Nimejaribu kukusikiza eh. Lazima tupe nafasi ya kujibu.
Sasa brother, so wacha nikuweke tu mic. Wacha naomba nikuweke mic ndio at least tusikilizane vizuri sana. Aha. Acha niwekee karembo kako hapa. So brother, sijui hapo kama tutasikika. Acha nikuweke hapo tafadhali. So brother, usiboeke mtu wangu. Nimesema hii kitu nitawapromote, niwape tu sahi lunch ama niwatoe hapa niwapeleke lunch.
Sijaboeka.
Ama
Tunashukuru pia.
So brother, nilikuwa nauliza.
Hii
So umesema unaitwa nani mzito?
I'm Kelvin.
You are Kelvin eh?
Yeah.
Na wewe unasema unaitwa nani?
Nicole.
Unaitwa Nicole eh? So brother, I'm not a stranger. And I'm not a pickpocketer. I know maybe unajua inaweza kuwa hard kupata mtu kwa barabara kumsimamisha.
Anze kukuapproach kweli.
Exactly.
Yeah.
I know ni kitu, lakini sisi okay, let me just talk about me. Mimi nafanya kitu inaitwa content creator. Kama uko na simu unaweza angalia tu hapa hata YouTube, unaweza confirm. You can confirm. Uko na data?
Haina shida, ushajieleza. Yeah.
So brother, if I may ask, maybe unajua naweza nitawauliza tu random question but not personally. Yeah?
Okay.
So between Nicole and you,
Kelvin.
utanisamea kwa sababu kumaster jina na kwa hard. So Calvin, mlipatania wapi?
Okay, haina shida.
Ama nani alipata mwingine? Najua siku hizi wasichana pia wanaweza katia mtu.
Ni kweli. Yeah.
Mlipatana wapi?
Nini ikakuwa kupatana?
Hapana. Sasa okay, like what I want.
Yeah.
Okay, I just want to know mlipatania wapi?
Where we start.
Yeah, mlipatana wapi?
Bro, kwa swali.
Mrembo mlipatana wapi? Naona anauliza mzee, mzee anagwara tu kichwa. Ami imekuwa personal sana.
Unanichimba na fuja.
Hapana, sina ubaya bro. That's why nimeomba tusoge hapa tuongee, at least nione kama nitawatolea lunch. Juu nimesema sifanyi bure. Mlipatana wapi bro? Calvin, mlipatana wapi?
Tao.
Mlipatana tao.
Tulipatana tao.
Aha.
Yeah.
Sasa unajua, okay, mkifanya nini? Unajua ina depend. Sasa maybe Aha.
Okay, mi hupiga shughuli tao. So huyu by now she is my wife.
Ah,
Unaona? By now she is my wife. Yeah.
mshaona?
Nimemvuga ndani. Yeah, so tulipatana tao mbili.
Miaka ngapi? Ehe.
Yeah.
Ehe. Nasikiza, nasikiza.
So mi hufanya huko, mi hupiga mashughuli zangu huko. So yeye alikuwa kwenye shughuli zake, so alikuwa anaenda shoot, unaona?
Ah. Aha.
Na hakuwa anajua the place, akakuja akanikuta akani ask.
Okay. Ah.
Huko ndo tulipatania.
Huko ndo mlipatania.
Umenielewa?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Hapo ndo tulipatania.
Eh.
Eh.
Eh. Bro, hiyo ni mzuri. Na Nicole, umesema mmekaa na Nicole miaka ngapi? Miaka 2.
Yeah, 2 years.
Mmefanikiwa kupata mtoto ama?
No, mambo inaenda na utaratibu, unaona?
Aha.
Yeah, tunaenda na utaratibu.
Okay.
Mtoto tutampata, tukipata tutakwambia.
Eh.
Eh.
Ah, bro nakaa huko. Najua mtoto huwezi kosa mtoto. Mbona unanificha? Bro, ama nakuuliza swali personal man.
Sasa mtoto wangu unataka kufanya aje?
Ah, okay.
Unataka kumfanya aje?
Listen, bro. What we are just trying to do, we just trying to empower youth. Because kwa Kenya sahi, eh?
Yeah.
Let me just talk about kwa dunia sahi. Most ladies, they don't believe in this love. People wanasema love is a scam. So what we are trying to do or what we are trying to express to youth, tunajaribu kuambia that real love ama relationships ya ukweli bado ni vitu ziko na zina exist.
Exactly.
Unaona?
Kweli.
That's why unapata, bro, most lesbianity haiwezi isha Kenya na ina increase. Why? Because hawa wasichana wanasema wana get heartbroken. Unaona?
Kweli.
Wana get heartbroken. So nikikwambia hivyo, we want to show our fans and we want to prove to them that love ni kitu iko. So sina ubaya, bro. Najua uko na mtoi, sema tu kweli.
Ni kweli.
Eh, ako na miaka ngapi?
Yeah. Kuna miaka 3.
Congrats, brother. Nicole.
Yeah.
Congrats, congrats, congrats. Miaka 3.
Yeah.
Wow, hiyo ni mzuri, bro. So nikiuliza kwa hizi miaka 2 zenye mmekaa, si ni miaka 2?
Yeah, 2 years.
2 years.
Yeah.
Mmedate for 2 years na mkaoana.
Yeah. Yeah.
So bro, is there any challenges zenye mko nayo? Ama maybe per person, personally, ama maybe wewe kivyako, ama Nicole kivyake, ama maybe as generally.
Unajua nimesema niko na yeye na miaka 2. Tumeoana kwa miaka 2.
Aha.
Lakini before tuoane, unajua lazima kulikuwa na nafasi ya kujuana.
Aha. Aha.
Nadhani unanielewa. Yeah. So kwenye hiyo harakati ya kujuana before tuingie ndani ndio tulipata mtoto.
Aha. Ah. Aha, okay.
Yeah.
Aha.
Yeah. So changamoto ziko hizo, usiulizie sasa.
Changamoto ziko, haziwezi kosa. Maybe wacha niulize Nicole. Nicole, umetulia sana. Wacha nikuulize. Is there any challenge yenye umepitia hizi miaka 2 zenye umekaa na nani? Umekaa na Kelvin.
Kelvin.
Hey, aki bro. Si ungetafuta hata jina
I'm Kelvin bro, I'm Kelvin. Huwezi badilisha hiyo.
ni sawa.
Labda ukute mama.
Kwa hizi miaka 2 umekaa na Kelvin, is there any challenge yenye ume go through ama kivyako tu personally ikafika point whereby ukasema, "Hey, mi Kelvin amenichosha, narudi kwetu"?
Eh, iko.
Ah, alifanya nini hiyo?
Hizo na ni personal.
Okay, I know it's personal, I know it's personal, but I just want us to prove to our fans, eh? Wajue that hizi ni vitu zinakuanga kwa marriage ama kwa ndoa.
Eh, hizo ni za familia.
Ah, maybe, okay, naomba tu sutaji hata moja, hata at least nisikie.
Ni Home Affairs bro.
Sema ikutoke. I know, brother, I know, I know. So naomba tu niambie hata moja.
Moja. Uliza Kelvin kako nayo.
Calvo, niambie ni nini hiyo Nicole ameifanya ukafeel like ukasema that this thing haifai, eh? Ama Nicole anafaa rudi kwao. Ni nini hiyo ameifanya?
Mengi, si moja ama mbili.
Si mniambie, si mniambie.
Ashafanya mengi, unaona?
Come on, brother. Hebu niambie. Bro, unaogopa? Unaogopa Nicole?
Sasa naogopa mtu na kala yeye aje.
Hebu niambie. Niambie hata moja tu ama mbili.
Sababu ya
Okay bro, nimekwambia we want to prove to young couples pia wenye wako pale nje, wenye wamefanya nini, wenye wamekuwa heartbroken, wenye wako chini, they feel like hata wao, unajua sai like we are live, we are live, mnaonekana.
Yeah. Okay.
So kuna mtu mwenye pia anaweza kuwa na hiyo hope aseme, "Hey, wow, look at those couples, ningetamani hata mimi nikuwe na ndoa kama hiyo," unaona?
Oh. Okay. So changamoto ziko na ina depend na mse, alafu bado ndio uoe lazima ukubali.
Sasa
Juu huko ndani kuna mambo mingi sana.
Sasa venye
Mambo mingi sana, unaona? Kuna kuvurugana. Kwanza huyu mtu wangu.
Hizo kuvurugana ndo nataka uniambie moja ya Nicole. Maybe ile tu Nicole ameifanya.
Kwanza mbaya zaidi mi mkuta sana akiwa moodless sana.
The way I'm seeing right now ameboeka.
Si unaona hata mwenye anakaa. Lakini wewe unamzingua, alikuwa sawa, tumekuja tu sawa.
Asina ubaya bro. Tena mimi namzingua.
Tumekuja tu tukiwa sawa.
Okay. Aha.
So most of time anakuwaga moodless.
Oh.
Na mambo zingine za kunikasirisha.
Ni mambo gani hiyo? Bro, sema ikutoke mazee.
Okay, unajua sisi wanaume mambo ni mengi, unaona?
Aha.
Alafu tunapenda vitu legit, kitu safi, sijui unanielewa. So unaweza kuta umeingia kejani, umekuta huyu mtu amepika food kidogo ileti shangwe, siwezi sema ileti shangwe na nimemvuga. Kidogo ileti shangwe.
Which tribe are you? Najua nikisikia unaongelea mambo na food, mind inakimbia tu kwa Waluya. Are you a Luya?
Wewe kulagi?
Ah, no, I'm not.
Wewe kula kama unakulaga vitu mbaya.
Okay, wacha nilenge hiyo story. Okay, go on then.
So unakuta amefanya vitu kama hiyo, ukimuuliza anaingia kwa hiyo muda wako sahihi, unaona hiyo mood? Yeah. So nimekuwa nikimwambia babe nisamee, lakini wacha tu niseme nitoke.
Okay.
Wacha tu niseme nitoke.
Aha.
So nimekuwa nikimwambia mwambia, lakini naamini atabadilika.
Umesema yake anakuwa nayo kwa roho. Maybe nisikie upande wako. Unajua siwezi sikia just from one side na nikuaje.
Yeah, imemtoka lakini yeye pia kona zake. Yeah.
Hebu niambie maybe yeye yenye amewahi uka feel like ai z.
Kelvin akitoka job arudi kwa nyumba.
Ah, aha.
So inalingana na kazi anafanya. Yeah, so anaweza ingia bed kajaoga vitu kama hizo.
Ah, Kelvin. Sasa unajua tunasemanga kuna saa nasikianga si wanaume tunasemanga ati mwanaume ni jasho na imani.
Exactly.
Lakini lazima uoge. Yeah,
So hiyo tu ndio inafanya inakukwaza hiyo peke yake.
hapana, si peke yake.
Aha. Ni gani tena? Maybe utajie mbili.
Mbili. Namshuku maybe ananicheat side ingine.
Huyo ati anakushi.
Yeah, namshuku lakini bado sijaimpata.
Ala.
Yeah.
Hujaimpata.
Yeah,
So which means he's a good man, eh?
I'm a good man.
Aki, okay.
maybe.
How are you? I'm a good man.
Let me ask you, Calvin. Let me ask you. Sasa, okay, challenges. But I hope right now you are fine because ni venye nimeona mkitoka huko mkikuja hivi, I hope things are good.
Yeah, tuko fine.
Yeah.
Tuko fine kabisa. Yeah.
Wow, that's great. Na nikiuliza swali nyingine kwa hizi muda zenye zimekaa, apart from hiyo mambo na challenges ama nini sijui hiyo kukosana, umesema hizo ni challenges zinakuanga, si ndio? Nikiuliza Calvin, umeiguza simu ya Nicole?
Yeah. Nimewahi guza.
Ukifanyia nini?
Najua bro, huyu ni mtu wangu, nimekwambia nimemvuga naye.
Aha.
Anaweza tafutwa na mtu kwa simu, kwa bahati mbaya mzuri ama mzuri, mi nikuwe karibu kweli.
Sasa mbaya ni gani na mzuri ni gani?
Mbaya ni pick call, hakuwa na expect mi naweza pick ama sikuwa nafaa kupick.
Aha. Okay. Okay.
Yeah. Na mzuri ni pick call ilifaa kumsaidia. Yeah.
Sasa hiyo tu ndio time okay, when you receive her calls maybe when she's not around.
So no, no.
Aha.
Kwa sababu bado naweza taka mwangaza, najua light simu ndio zinafanyaga. Stima inaweza potea, si unaelewa? Stima inaweza potea hivyo utake mwangaza. So simu yake inaweza kuwa karibu, hiyo ndio nitatumia.
Okay.
Yeah.
I got you. Nicole, umegusa simu ya mzee?
Yeah. Yeah, nisha.
Ukifanyia nini?
Nikicheza games kwa simu nikisikia mziki zake.
Sasa game gani hiyo unapenda kucheza?
Napenda kucheza hii game ya pool. Eh, yeah, napenda.
Unapenda hiyo sana? Aha. Hiyo tu.
Yeah, na kusikia muziki zake kwa simu. Juu mi sina.
Sasa gani hizo unasikia maybe hata mimi naweza zipenda?
Yeah. Nasikianga za Alan Walker.
Ai!
Yeah.
You are a nigga, yeah?
Yeah, Hamaniga.
Ah, I can see. Yani viti. So bro, hiyo ni poa. Lakini nikiuliza bro, umaishuku Nicole?
No.
Hujaimshuku? Okay, sahi nikikuuliza ama to assume, let us assume umeletewa mtu amekuja tu from nowhere, akuja akwambie ameona Nicole mahali na msee wako tu mahali wameshikana, ama wakwambie nimepata babe wako tu mahali.
Sijawahi.
What can be your reaction?
Haiwezekani kwanza.
Aha.
Before ni react.
Aha.
I believe haiwezekani. Before I react.
Nini inakuonyesha ati haiwezekani?
Bro, unajua hii nguo yako ama hiyo kiatu yako inaweza kuwa imetoboka chini, si ni kweli?
Ah. Ehe. Eh. Chini. Ehe.
Na wewe mwenye unaivaa ndio unajua.
Unajaribu kunipiga challenge na kuona.
Si ni wewe unajua.
Ehe.
So hii ni kiatu yangu, mimi najua kwenye imetoboka.
Okay.
Walai.
For example, let's say nitoke huko nikuje nikwambie Nico, this guy nimempata mahali akiwa na msee wameshikana, ama nimeenda mahali nimeambiwa wameonekana mahali na mtu. What can be your reaction?
Haiwezi.
Haiwezi.
Yeah.
Uko sure?
Niko sure 100%.
100%.
Mm.
Yeah. So mnajaribu kunipiga kizungumkuti ndio niwaamini, si ndio?
Tunaaminiana, hata wewe usipotuamini si tunaaminiana.
Mnaaminiana? Eh.
Yeah.
Okay, no problem. So what we should do, what we have to do, the last exam. Huh? The last exam. Ama, okay, before that, let me ask, is there anything umetaka kuambia? If I give you that chance right now, you can tell her.
Yeah. Yeah.
Is there? Is there?
Yeah.
So let us do like this. I want to give you 5 seconds.
Uh-huh.
Eh?
Uh-huh.
I want to give you 5 seconds so that Nicole can tell you something. You also, you can tell her something. We just want to prove to our fans that real relationship, a true relationship or real relationship is something that is still exists. Yeah, that is what I just want. So what we do, I give Nicole chance, I give you chance, only 5 seconds. Mwambiane. Si niwape nafasi? Ama wacha niwaambie, wacha mwambianeni bwana. Ama mnataka nisikie?
Wewe unasikia nini sasa?
Sasa wacha niwape time.
Babe, hi.
Yeah.
Uko sawa mpaka hapo?
Hi. Niko sawa.
Jamaa uliona tuchanganya lakini sija
Eh, anatuchanganya.
kabisa, si ndio?
Ah.
Although nakupenda sana, believe unajua.
Mm.
Yeah. Nakujali sana.
Mm.
Yeah. Mi niko na malengo kubwa tena hata na hivi kwenye amesema, unaona?
Mm.
Yeah. Hata kuna gari nimebook mahali yako ya kutembea nayo.
Asante.
Hiyo huko unajua, lakini imebidi nimesema kwa sababu ametukazia.
Yeah, ametukazia.
Lakini ilikuwa surprise, nilikuwa nimenyamazia.
Haina shida.
Hiyo inakuja soon.
Sawa. Asante.
Umeambiana?
Tumeambiana.
Umemwambia hadi ile hujai mwambia tangu mwanze kudate?
Ile yenye hata yenye siku nataka kusema nimemwambia.
Walai.
Wallahi tena.
So tufanye hivi. I have only the last challenge, then mimi ni wa release nyinyi muende zenyu. What we usually do for us to prove to our fans there that you people, you are really both loyal and you are trusting at each other. So what we usually do, you bring your phone, Nicole brings her phone, then we interchange them. Then we go through it. We see. We want to prove to our fans.
Bro, ushafail.
No, how?
Ushafail. Hakuna mahali utatutoa makosa. Mimi najua ni makosa unatutafutia.
Okay, si ati nawatafutia makosa mtu wangu.
Hapo unataka tu kuharibu.
We are just trying to prove our fans, eh? We are just trying to prove our fans.
Unataka tu kuharibu.
Hapo umeban.
Hapana, hakuna kitu ati nimebant.
Eh, umeban.
What do you mean?
Juu tuko sure, si tuko sure na kila kitu yetu.
I know. I know, I know, I know, brother.
Tuko safe. Tunaaminiana.
Imagine this is the last chance, then I give you that money, then mimi wa release nyinyi muende.
Si big deal.
Nothing, nothing else.
Hiyo si big deal. Yeah.
Big deal ni?
Hakuna big deal kukupea simu.
Fanya aje? Fanya aje bro? Imagine hizi exam zote mmepita. Mmepass hizi exam zote. So, ati imagine sasa hii ndio ukatae sasa.
Siwezi kataa. Let me give you my phone.
Yeah, so tufanyaje? Simlete masimu zenyu. Niko sulete yako. Leta tu tutatoa password, usijali. So wacha nianze na mzae juu mzae ndiye ameleta yake ya kwanza.
Yeah.
Si ndio?
Mm.
So mzae, si niweke password mtu wangu. Niweke password. Nicole, nipe namba zako tatu za mwisho.
First lady.
Umemsave nani?
09 3.
09 3.
Yeah.
True. Naona my wife hapa. Naona my wife. Big brother. Naona mtu hapa ameseviwa na big brother na emojis za love. Who could be that?
My big brother.
You know this person?
Yeah. Big brother.
Mbona unamsave na emojis za love?
Sinampenda.
Unampenda?
Upendi ndugu yako?
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Mtu wako akisave brother yake na emojis za love?
Hatujakuwa pididi bro. Huyo ni ndugu yangu.
Yeah, I'm okay.
Mimi ni swali tu nimeuliza.
Huyo ni ndugu yangu bana, huyo ni ndugu yangu.
Okay, sawa, no problem. Let us continue. Naona Mtu Collins, naona Nelly. Who is Nelly? Nelly, who is Nelly?
Bro, those are my friends.
Your friend?
Yeah. Nelly is my friend.
Unajua hii namba? Nelly.
Yeah, najua.
Ah. Yaani amekuweka wazi hadi unajua ma friends wake.
Yeah, najua kila kitu ni bwanangu.
Ndio.
Okay, ni sawa. Bro, acha niende kwa direct messages. Acha niende kwa direct messages. Acha niende kwa unatumia Truecaller ama just that?
Truecaller, Truecaller.
Let me see. Call me back. Oh, hii ni Airtel. Hii ni ya watu wa Airtel. I thought maybe unajua sisi wanaume tunakuanga funny sana. Kuanga funny sana. Hiyo ni ya Airtel, acha niachane nayo. Aha, Eugene. Huko kuje church. Huu ni Eugene mgani huyu? Oh, umeokoka bro?
Ah.
Eh. Ah, ni swali tu mtu wangu, umeokoka?
Yeah, namjua Yesu.
So mnaenda church moja eh?
Kwani ndio hata tumetoka church.
Oh, umetoka church? Eh, mazee this couple jo. Okay, ni sawa. Let me see. Let me see. Kuna Betika oh, hiyo those are for bets. Let me see. Let me see. Let me see. Hizo ni messages tu normal. Hizo tu ni messages normal. Let me see. WhatsApp. WhatsApp unatumia gani? Mbona hii fungui? Aha. Very good. Na cheki umechat hapa na your wife, that's the first person umechat na yeye. Na, okay, ukamwambia okay, hiyo ni fiti. Naona umechat tena na hapo bro. Niaje bro? I hope tunaenda tao ndio. Okay, ni sawa. Mimi naona mzee wako ako sawa. Maybe kama is there anything that you want to confirm from that phone? Wewe unaweza tuambia kama kuna kitu tunataka confirm hapo. Juu mimi naona ako fiti.
Ako sawa. Yeah, hata mi naona ako fiti.
Unajua mnipimi?
Hatukupimi.
Mko sure mnipimi?
Yeah,
Si umeona?
Ah, tuweke pa. Nimeona bro, thank you kwa kuwa honest sana. Nimeona unaaminia mrembo.
Yeah, sana sana namwaminia sana.
Ni fiti sana. Acha mrembo tuweke password tuone huku kwake. Mrembo tuweke password. Acha tuone. Umemsave nani?
my husband.
Ai! Aki mtanimaliza na mapenzi. My husband, let me see. Ah. Let me see. My husband. Namba zako tatu za mwisho?
342.
342.
Ah,
342. My husband. I'm not seeing my husband hapa. Hebu rudia hizo namba.
342.
342. My husband. Yeah, ndio hii. My husband. Hebu let me check the word sweetheart. Najua anaweza kuwa na side chick na tujui. Sasa niangalie.
Labda ni hiyo namba yangu ingine amesave hivyo. Si side chick.
Ako na namba ngapi?
Mbili.
Umemsevaje zote?
My husband na emoji ingine ni my sweetheart.
Eh.
Bro,
Uko sure jitetei?
Niko sure 100%.
Okay, let me see, let me see, let me see my sweetheart. Let me my sweetheart. Hii namba.
Yeah, hiyo.
Hii ni yako?
yeah, exactly.
Ah, hapo hata mkijaribu kunipiga chenga ni sawa tu. Wacha niamini. Wacha tu niamini. So ni sawa. Acha niende kwa direct messages, direct messages. Kama tu naona ya M-Pesa hiyo nisiingilie. Na kabonus hiyo nisiingilie. Kuna message hapa ya jamaa anaitwa, let me see.
Kuna message hapa naona ya Douglas na imevutiwa. Sasa sijui unavutanga message?
Hapana.
Naona message hapa imeseviwa Douglas na imedeletiwa.
Maybe imejidelete.
Aje? Bro, acha tuingie kwa WhatsApp. Tuweke WhatsApp. Tuone kama itatuonyesha ukweli. Sasa tuone. Na hii WhatsApp yako haifungui? Hii WhatsApp haifungui, sijui mbona. Mbona haijifungui? Yeah. Kwanza hata hiyo ndio message imetangulia. Saidia mic kidogo. Kuja kidogo bro tuongee. Kuna message naona hapa. Ameseviwa just a minute, just a minute. Kuna message naona hapa ya Dagi. Bibi yako amemuuliza ushafika Nairobi? Akamwambia no but I'm almost babe. Sasa sijui nani huwa anaitana babe. Unamjua Douglas?
Let me confirm the number. Fungua hii namba nione.
Oh, nifungue namba? Douglas. Najua hii namba.
Yeah.
Ni nani?
Huyu mfanyikazi wangu huyu.
Madam. Huyu Douglas ni nani?
Douglas. Douglas ni bro wake.
Bro, Douglas ni bro wako? Ni nani?
Douglas is my work.
Your worker?
Yeah.
Sasa ukweli kwa wapi? Mbona unadanganya? Ukweli kwa wapi?
Ni kama ni bro wake sasa.
Labda venye tunakaa na yeye.
Na mnaitana babe kwa nini? Naona mnaitana babe.
Na Douglas.
Yeah.
Baby is just a name.
Not really.
Babe is just a name.
Yeah.
Kuna hiyo message.
Naona bibi yako amemchatisha, amemwambia ati ushafika Nairobi. Douglas akamwambia no but I'm almost babe. I'm almost kufika babe. Bibi yako akamwambia ati I'm eagerly waiting to see you and I think tutaenda tukulane kwako but sio kwa restaurant. Douglas akamwambia but I hope huo mjinga anakufa hapa karibuni. Immune yake iko strong, alafu hiyo uji ashaipenda whereby nisipomwekea makojo yangu anakasirika eti sio tamu. Bibi yake akamwambia I have feelings that doctor wake anampea dawa zile ziko strong. I was told my urine should kill him with an immediate effect just around 3 months. Douglas akamwambia are you sure? Are you sure? Akarespond akamwambia but what I fear, I'm not fear but what I'm fearing is that atakufa alafu maybe tukose kupata hizo pesa zake. Juu when his dad died the insurance people gave him money within 6 months. Dagi akamshow ati jua we don't depend kwa hizo insurance money pekee cause hadi ploti zake kama 5 hivi tutazichukua. Haya ndio akamuuliza akamwambia ati alafu kuna style za kufuck deadly deadly ama una watchingi porn? Juu napenda hiyo style ya Scorpion Kadunga. So I don't know. Maybe I to explain here.
Babe Douglas, imekuwaje naye?
Rafiki yako.
Imekuwaje naye?
Hakuna venye imekuwa.
Umesikia hiyo text? Kwanza hizi madawa natumia ni za bado iko strong, sijui
Kuna hizo ni text tu.
Text na chats na umesema ninakufa soon, nini ninanua?
Hakuna.
Acha hizo kwanza. Umesema na kunywaga makojo yako kwa uji, kumbe ile uji na kuaga tu mambo ingine.
Mbona umekuja kuchoma?
Eh? Babe.
Yeye anachoma.
So juu ya hiyo story siwezi tolerate na siwezi endelea kuvumilia.
Hapana, si hivyo.
So Douglas, shika simu yako.
Mbona nishike?
Shika simu yako.
Yeye amekuja tu kuchoma.
Nicole, unaweza mwambia.
Chukua simu yako. Chukua simu yako.
Hapana babe, usiende.
Babe, chukua simu. Na hata
Hizo ni chats, lakini Douglas ni rafiki yako tu.
no, acha iishie hapa. Sitaki hata tugombane. Hasira yangu mbaya, naweza fanya vibaya na venye sitaki.
Hapana, isiishie.
So sikia, shika simu.
Isiishie hapa.
Nitapiga chini hii simu, shika.
Yeye amekuja tu kuchoma.
Walai nitapigisha hii simu chini.
Solve issue zenyu huko, mimi siko.
Hakuna kama hiyo.
Shika. Nitapiga hii simu chini.
Nitashika lakini siende.
So fanya aje? Mi hakuna vile tunaweza saidiana na wewe. Wewe kuta Douglas muendeleze.
Hapana, si hivyo Douglas.
Unaona? So you just come for your things. Mimi nimeenda.
Hapana, niko na mtoto wako.
Mi juu nitakufanyia vibaya venye sitaki. Mtoto wangu unaweza pea Douglas alee bado.
Hapana. Hapana babe, usiende hivyo.
Hakuna kitu. Babe, acha kunishika. Usiniite babe. Si nimekwambia?
Hapana, si hivyo.
Usiniite babe, nimekwambia. Acha mimi niende.
Unajua yeye amekuja kuharibu, usiende.
Hakuna kitu unaniambia. Acha rudi huko. Mimi nimeenda. Hakuna kitu unaweza niambia.
Sasa nifanye nini?
Wewe mimi sitaki mambo mingi. Enda uongee na mzee wako huko.
Usiende hivyo.
Mimi sitaki mambo mingi.
Hapana, wewe mbona umefanya?
Ni hakuna kitu tunaweza ambiana na wewe.
Mimi sitaki mambo mingi.
Hapana, ni wewe ndo nakufa na wewe sasa.
Sasa unakufa na mimi juu ya?
Nakufa na wewe aki.
Mimi mtu wangu wa mkono
Sikiza, mimi sitaki mambo mingi. Enda
Nakufa na wewe.
wazi.
uongee na mtu wako pale.
Hapana, yeye amejam.
Nimeshinda na kulea.
Na mbona umemcheat?
Atanipiga bure, sijamcheat. Hizo zilikuwa chats lakini umechoma.
Mimi hiyo sina nayo issue.
Hapana, issue nakufa na wewe.
Unakufa na mimi yazini?
Nakufa na wewe hapana, umetuharibia ndoa.
But si ndio ule, that's your man is there.
Hapana, amejam, akijam hakuna venye tunaweza fanyanga.
Mambo ya wanawake ni ngumu.
Sasa mimi nikusaidiaje?
Sa ni wewe ndo nakufa na wewe, ni wewe ni wewe hapana. Si hivyo.
Don't cause dramas here.
I will post juu wewe ndo umeharibu.
Sasa unataka aje? Si mzee wako ndio yule anaenda huko.
Yeye amejam hivyo. Yeye akijam hakuna venye tunaweza fanya.
Mimi sitaki dramas tafadhali.
Anakuanga na hasira.
Mimi sitaki dramas tafadhali.
Hapana, sitaacha hivyo.
Sitaki dramas.
Hapana, kufa na wewe aki.
Sitaki dramas mimi.
Mbona umefanya hivyo?
Enda uongee na mzee. Si umewacha mzee ameenda pale? Si ndio yule mzee wako anaenda?
Anaenda juu yako. Hata nisikia sahi.
So what should we do?
Hapana, hakuna venye tunaweza fanya. Ni wewe nakufa na wewe.
Sitaki dramas.
Ama utanioa wewe.
Sitaki dramas. Sasa mimi nikuoe nikupeleke. Enda uongee na
Me, I want dramas, wewe ndio umeanza hizi drama zote. Mbona umemsomea messages kwa simu yangu? Hebu simama. Mbona unafanya hivyo?
Hebu wacha mchezo. Wacha mchezo. Wacha mchezo.
Mbona sitawacha.
Wacha mchezo. Enda penye unaenda, achana na mimi.